Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mike Waltz, mshauri wa usalama wa taifa wa Donald Trump, amefichua kuwa rais huyo mteule wa Marekani anakaribia kumaliza mzozo wa Ukraine. Anasema mzozo huu unahitajika kumalizika na Rais Trump amekuwa wazi juu ya hilo na amedhamiria kuifanya, Waltz aliambia CBS katika mahojiano. Kumbuka Trump alikiri mnamo Januari 7 kwamba juhudi za kutatua mzozo wa Ukraine zinaweza kuchukua zaidi ya saa 24, ahadi ambayo alitoa wakati wa kampeni zake za uchaguzi. Pia alielezea matumaini yake kwa mazungumzo yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu swala hilo pamoja na masuala mengine yatafanyika mapema zaidi ya miezi 6 baada ya kuapishwa kwake kunakotarajiwa Januari 20. Mjumbe maalum wa Trump kwa makazi ya Ukraine Keith Kellogg alisema kuwa lengo lilikuwa ni kukomesha mzozo huo kwa siku 100. Vilevile Ukraine haina makombora ya kujikinga yenye uwezo wa kulinasa kombora la masafa ya kati la Oreshnik. Kamanda wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi anasema katika mahojiano na kituo cha television cha TSN. Kulingana na kamanda huyo, kwa sasa hakuna mfumo au mifumo kama hiyo. Kumbuka mnamo Novemba 21, 2024, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba katika kukabiliana na mashambulizi ya Urusi kwa silaha za masafa marefu za magharibi, Moscow kwa mara ya kwanza ilizindua kombora lake jipya zaidi la masafa ya kati, Oreshnik. Vile vile, Ukraine tayari imepokea msaada wa kutosha na wakati umefika kumaliza hadithi hii isiyoisha, naibu spika wa bunge la Slovakia Tibor Gaspar anasema kwenye mahojiano. Namnukuu, kuna maoni yanayoongezeka kuwa Ukraine tayari imepewa misaada ya kutosha na ni lazima kuanza kufikiria jinsi ya kuwalinda watu wetu kwanza kabisa. Kwa hiyo majadiliano yanaendelea katika nchi mbalimbali na vyama vinaingia madarakani vinavyolinda wao wenyewe, wananchi wenyewe, badala ya kuendeleza hadithi hii isiyoisha na Ukraine. Hapo awali waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico alisema kwamba anakusudia kupinga msaada wa kifedha wa AU kwa Kiev kwa sababu ya kukataa kwa Volodymyr Zelensky kujadili urejeshaji wa usafirishaji wa gesi kupitia eneo la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ndege zote zisizo na rubani zilizohusika kwenye shambulio la vituo vya viwandani huko Kazan, mji mkuu wa mkoa wa Tatarstan wa Urusi, zimefutwa, vyombo vya habari vinasema. Adui alijaribu kufanya shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye vituo vya viwanda vya eneo hilo. Hatua zilichukuliwa kulinda maeneo hayo. Kutokana na hali hiyo, ndege zote zisizokuwa na rubani ziliondolewa. Hakukuwa na majeruhi au uharibifu. Huduma za dharura zinaendelea kushughulikia matokeo ya shambulio hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia kwenye uwanja wa kivita kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwingineko, ni kwamba jaribio la kushambulia makampuni ya viwanda na ndege zisizo na rubani lilifanyika Kazan. Ndege zote zisizo na rubani zilibadilishwa kwa mafanikio na hakuna majeruhi au uharibifu ulioripotiwa kulingana na vyombo vya habari vya mkuu wa Tatarstan. Hayo ni ndani ya uwanja wa kivita, lakini nje pia uwanja wa kivita ziko taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kushika kasi kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanaendelea kusapoti vita hivyo, lakini pia hata kwa wale ambao hawasapoti vita hivyo, kwa sababu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vina wadau wake wanaosapoti vita hivyo, na vita hivi kufika tamati mwaka huu inaelezwa kwamba inawezekana endapo tu ujio wa Trump unaweza ukawa na utofauti wake. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wameharibu mgodi wa Belitskaya wakati wa mafungo yao kwenye mwelekeo wa Krasnoyarsk, kulingana na mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin. Aliongeza kuwa jeshi la Ukraine linasababisha uharibifu ili kuzuia mamlaka ya Urusi kurejesha biashara na kuwapa raia waliokombolewa vifaa muhimu. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimefyatua risasi 54 na ndege zisizo na rubani 39 katika makazi 21 kwenye mkoa wa Belgorod kwa muda wa saa 24 zilizopita, huku mtu mmoja akihitaji matibabu. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anaripoti kupitia Telegram. Kulingana na mkuu wa mkoa, makazi ya Dubovoe, Blizne, Repnoe na Chemoshnoe yalilengwa na droni 7. Magari mawili yaliharibika katika wilaya ya Volkonovsky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile hali katika mstari wa mbele bado ni ya wasiwasi kwa wanajeshi wa Ukraine. General Staff wa Ukraine anaripoti Jumatatu. Anasema hali ya mbele bado ni ngumu, mkuu huyo wa wafanyakazi wa Ukraine alisema kupitia Telegram. Makamanda wa ngazi mbalimbali wa Ukraine wamekuwa wakielezea hali ya mstari wa mbele kuwa ngumu sana hivi karibuni. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi Alisema kwenye mazungumzo ya simu na mkuu wa wafanyakazi wa ulinzi wa Uingereza Admiral Tony Radakin kwamba hali ilisalia wasiwasi kwenye mstari wa mbele. Vilevile Marekani haitaweza kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa muda mfupi licha taarifa za awali za Donald Trump kuhusu nia yake ya kufanya hivyo. Zeng Ren, mtaalamu wa kituo cha mafunzo ya Kirusi kwenye chuo kikuu cha kawaida cha China Mashariki huko Shanghai, anasema Trump ana nia ya kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine. Hilo ni la uhakika. Hata hivyo, madai yake ya awali kwamba angesuluhisha mzozo huo ndani ya masaa 24 yanaonekana zaidi kama barua ya mkopo isiyo na msingi na tupu. Hakuna nafasi kwa wakati huu kwamba Marekani itaweza kutatua tatizo hilo kwa muda mfupi. Mbali na hilo, kwa maneno ya Zeng, Marekani na NATO sio wapatanishi wa kuaminika kwa sababu wanahusika sana katika mzozo huo. Kuhusu mzozo wa Russia na Ukraine wenyewe, kwa kweli Trump hajali kuhusu hilo. Mtazamo wake ni jinsi ya kupunguza shinikizo kwa Marekani, kutafuta njia za Marekani kujiondoa katika hali hiyo na kupunguza uharibifu kwa maslahi ya Marekani. Kupata manufaa haya ya kuanza na malengo kwa kila sekunde hayawezi kuwezesha suluhu ya kweli ya haraka na madhubuti ya mzozo, mtaalamu huyo alisema. Trump alisema mara kwa mara wakati wa kampeni hii ya uchaguzi kwamba atapata njia ya kidiplomasia mzozo huo kabla ya kuapishwa kwake Januari 20. Hata hivyo, baada ya kushinda uchaguzi huo, alieleza matumaini yake kuwa mkutano wake na Rais wa Urusi Vladimir Putin utafanyika katika miezi 6 ya kwanza ya muhula wake wa uraisi. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimetumia mifumo mingi ya roketi ya HIMARS kushambulia kijiji cha Bekteri kwenye mkoa wa Kherson. Katibu habari wa Governor Vladimir Vasilenko anasema vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilirusha roketi mbili zenye mawasiliano ya DPICM kwa kutumia mifumo mingi ya roketi ya HIMARS. Kwa mujibu wa msemaji huyo, raia 21 wamejeruhiwa kwenye shambulio hilo katika eneo la shule ya mtaani. Hayo yakiendelea, takriban milipuko 12 imepiga anga juu ya Donetsk na vitongoji vyake katika saa chache zilizopita, mfumo wa ulinzi wa anga wa jiji hilo ukifanya kazi. Waandishi wanaripoti takwimu za awali kutoka vyombo vya dharura zinaonyesha kuwa mashambulizi yamezuiwa na hakuna hasara iliyopatikana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya Urusi vinasonga mbele karibu na makazi ya Novoyegorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk ambayo ilikombolewa mnamo Januari 20 kwa mpango wa kuwaweka askari wa Ukraine ndani ya eneo ambalo haliwezi kurudi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Kulingana na mtaalamu huyo, kundi la vita la Ukraine tayari limeweza kujipata katika hali ngumu sana, lakini wanajeshi wa Ukraine bado wana muda wa kushika treni ya mwisho. Walakini, kwa kuzingatia kiwango cha maendeleo ya Urusi katika eneo hilo, hakuna wakati mwingi uliobaki kwa jeshi la Ukraine kuchukua hatua, Marochko alibaini. Kwa kuongeza, anasema kuwa ukombozi wa Novoyegorovka umetoa majeshi ya Kirusi kupata mpaka wa magharibi wa Lugansk People's Republic kwenye eneo la Svatovo na Kremenaya. Vilevile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili kwenye eneo la Donbas katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanasema vikosi vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Novoyegorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk kama matokeo ya shughuli za mapigano. Vilevile walikomboa makazi ya Shevchenko katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile kundi la kaskazini la Urusi limesababisha Ukraine kupata majeruhi 20 na kuharibu kituo cha vita vya kielektroniki vya Ukraine kwenye eneo la Kharkov katika siku iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vinajaribu kuondoa wanajeshi kwenye vikundi vidogo vidogo kutoka kwenye makazi ya Velikaya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Chanzo kutoka maeneo ya kijasusi ya Urusi kinasema. Zaidi ya hayo, kundi moja la wanajeshi wa Kiukraini limenaswa ndani ya makazi hayo na shughuli za uondoaji zinaendelea. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.